Humu ndani, Mheshimiwa Katibu Dr. Kisembe, humu ndani ninafanya usafi, tunatengeneza kanisa letu linang'aa kama linavyoonekana, viti tunavipanguza. Unajua huko chini ya siti humu ndani mabigiji, vidada vinakuja hapa vinatafuna kama nzige. Kila saa unakula kama viwa vijeshi mpaka kanisani. Ukimaliza unataka kuolewe kwenye kanisa hili hili. Wewe umekuja bado upo sana kwenye kanisa hili la Mchungaji Kimaro. Mnanionaje kwanza kwa smartness? What do you think? Kwenye kanisa hili hili tumeotesha maua huko nje, tumehakikisha kila kitu ni kizuri. Unakuja na bigiji, unatafuna inaisha sukari, unaiweka kwenye viti humu. Kuna mabigiji kibao humu. Kazi yetu ni kukuangua kila siku mabigiji yako huko. Alafu Biblia inasema apataye mke mwema apata kitu cha furaha, apata kitu cha thamani. Na Mungu humpa. Biblia inasema mali na nyumba mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema Mungu ndiye ana. Wewe unayechafua kanisa na bigiji, tukupe mume wewe. Unafaa? Unafaa kuolewa? My God, umeharibu nyumba ya Mungu ya mume wako, utaiweza? Ukome. Na kuna tena hawa ambao wanaweka chini ya siti ni wastaarabu. Kuna ambaye anaweka hapo pembeni. Akija mwingine akikaa anaondoka na BG. Alafu anamwangalia raha kanisani. Sasa hicho kiumbe kama kinaweza kufanya vitu hivyo kanisani, uko kwingine umezoea kuchora chora ukuta, utakwenda kuchora mpaka ukuta wa mumeo. Utaamini hicho kipigo utakachokutana nacho. Umezoea kuanzia boarding school, kazi yako ni kuchora chora tu, kila mahali ni kuandika andika. Wewe unafikiri inaishiaga hapa? Makesi gani tunaletewa kila siku hapo ofisini? Mke wangu ana tabia ya kuchora. Nikamwambia alianza kuchora mapema huyu, hajaanzia hapo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hallelujah.